Waislamu, tunawashukuru sana, tunawashukuru Waislamu waliosafiri kutoka maeneo tofauti kuja Mkinga kwa ajili ya hauli ya Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad. Mwenyezi Mungu atawalipeni pale ambapo mmepaacha. Kwa vijana, Mungu atakuzidishieni himma ya kusoma na atakupeni fahamu ya kusoma ili muweze kuzingatia haya tuliyoambiwa leo. Kuja kwetu tumekuja kusoma, pamoja na kwamba tumekuja kwa ajili ya hauli ya Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad, yaliyosemwa ndiyo ambayo tutaondoka nayo ili tukayafanyia kazi. Bila shaka mtaniunga mkono. Wenyeji wetu Sheikh Ali pamoja na familia yake pamoja na majirani zake, Mwenyezi Mungu atawalipeni pakubwa. Walillahi alhamdu, tunakuombeeni sana Mungu akupeni afya. Sheikh Ali, Mungu ampe afya. Bibi yetu yuko ndani hapa, Mungu ampe afya yake, na jirani zetu Mwenyezi Mungu awape kipato kizuri. Katika ulimwengu wa leo, mtu akipata pesa basi hutatua mambo mengi sana. Inshallah Mwenyezi Mungu riziki zitabubujika katika mji wetu huu wa Mkinga na kwa niaba ya jiji lote la Tanga. Twajua Tanga ni mahali pazuri, hata ukipatamka panapendeza, lakini kwa sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuleta huku ili tuweze kupata faida. Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad ametunufaisha akiwa hai, tunaendelea kupata matunda ya elimu yake, lakini yale mapenzi yake yanaendelea kutusomesha. Kitu kikubwa ndugu zangu, alichokuwa akipenda kusema Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad kusema hivi: in kunta la tadri fatilka musibatu wa in kunta tadri falmusibatu a'zam. Haya ndiyo maneno yake alikuwa akipenda sana kutuambia, asema ikiwa hujui ni matatizo, ni msiba, lakini ikiwa umejua, unajua, basi matatizo yanakuwa ni makubwa zaidi, sababu huwezi kusomesha mpaka mtu alipo hali kubwa, mpaka uelewe ibara utakazokwenda kusomesha. Kwa hivyo anasema mtu anayejua matatizo yake huwa ni makubwa zaidi katika kuitumikia ilmu. Na shekhe wetu aliingia katika nyoyo za watu wote, kila aliyokutana nao. Kwa hivyo jinsi wanavyompenda ni kwa hali kubwa sana. Wataraji kwamba umma tuliouacha na hususan wote walitaka kuja Mkinga, lakini wakasema hapana, nendeni mkatuwakilishi, kwa sababu tukienda wote hatutopata, tutakuwa ni mzigo. Na bwana Sheikh mwenyewe anasema wala takun thaqila fatumal, usiwe mzigo ukachosha. Sasa ungekuja wote tungewahudumia namna gani watu wa Dodoma? Kwa hivyo inshallah tumekuja kwa kadiri tulivyowezeshwa. Tunawashukuru sana mashehe zetu waliotupa maadhi. Mungu awalipeni Na kikubwa ambacho tunawaombea Mwenyezi Mungu akupeni umri wa heri ili muendelee kutusomesha na kutulea. Baada ya kusema haya, ni waase sana wenzangu kwamba tumeachiwa familia ya Sheikh. Kufaulu kwetu ni kukaa nayo vizuri, lakini kufeli kwetu ni kukaa na hii familia vibaya, kwa sababu yeye ameishi nasi kwa vizuri mno, kwa mapenzi makubwa, na wao wakifanya juhudi ya kuhakikisha Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad anatimiza wajibu wake. Ndugu zangu, maneno machache ya kuambia ni hayo. Pale ulimi ulipoteleza na sikuweza kusema vizuri, basi naomba msamaha. Na hapa ilipofika nirudishe tena microphone kwa msemaji wetu anayetusomea ratiba ili atueleze ni kipengele gani kinaendelea. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.